Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya mwanadada Jacqueline WOLPER kuweza kusema kwamba kikubwa ambacho anakiomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu kila siku ni kubarikiwa ili kuweza kuwa na uwezo wa kushika ujauzito na kupata mtoto.
Kushika ujauzito.
Kwa hiyo watu ni wengi kwa kweli wamekuja kufunguka komenti zao, kwa sababu wengi wanaamini kwamba mastaa bwana wanakuwa wanapitia makosa fulani hivi ambayo inakuja kuwasababisha wasipate watoto.
Kweli.
Kama kuna mtu hapa anasema kwamba ukitoa mimba ya kwanza waga ni hatari sana. Kwa hiyo bora ya kwanza uzae, nyingine utoe.
Kwamba kwa zote tu sitoe ndugu yangu, ni dhambi kwa sababu kile ni kiumbe. Kwa hiyo sije ufanyie, unaua.
Unaua.
Sasa hapo inabidi tu usitoe, lakini hawajui na watu hawana uhakika kama kweli walifanya hivyo, lakini ambao tuna uhakika nao kabisa, ambao yeye mwenyewe alisikika anasema WEMA na Leisha sema mimi yeye alisema iliharibika.
Ni WEMA. Okay.
Umeona? Kwa hiyo wenyewe sasa WEMA ndo tukasema kwamba huyu ana uhakika, lakini Jack hajawahi kuongea kitu kama hicho.
Chochote. Huyu hapa anasema kwamba kwa nini Mungu asikupe mume kwanza ndiyo akujalie mtoto? Huyu hapa akamwambia kwamba kwa dunia hii ilipofikia, mimi naona bora watoto. Hata ukifa leo utapata hata mtu akuja kukuombea na kufanya usafi kwenye kaburi lako. Lakini hiyo ndoa, umefariki leo, mumeo nadhani atakaa hivi hivi miaka yote bila kuoa mwanamke mwingine, atoa na utasahaulika. Kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, ila mtoto na mume, mimi naona mtoto ndo bora zaidi ya mume. Anasema kwamba wanaume wenyewe hawa labda ubahatishe mwenyewe. Anasema kwamba labda ubahatishe mwenyewe afadhali, ila wengi wao hawana maana. Hata kuchiti, atakolea mke wa pili au michepuko kibao, bora mtoto tu. Unaona wanawake asija watuamini.
Wanawake sasa hivi wanathamini watoto, lakini watoto mtapataje mtoto bila kuwa na sisi?
Wanatuamini bila kuko na sisi.
Sisi ndo kila kitu.
Yeah.
Yaani ni viungo. Lazima mtatuhitaji sisi ndo mpate watoto. Na sisi tunahitaji nyewe tupate watoto. Maanake lazima kubali kuolewa au kuoana. Ndio hivyo.
Huyu hapa anasema kwamba ukifa hata aje akuombee nani? Kama ulitenda dhambi ni wewe. Wewe ni jehanamu tu. Tengeneza maisha yako ukiwa hai. Usitegemee eti kwamba ukifa wanaobaki huku duniani watakuombea eti ndo wabadilishe kitu. Hapana. Huyu hapa amemjibu huyu aliyesema kwamba mtoto wako ukifa atakuja kukuombea.
Tuona. Na kupalilia kaburi lako.
Sasa anasema kwamba ukifa ndio imeshatoka hivyo ndugu yangu. Ni kweli eh?
Kwamba ukifa
Yaani ukifa, yani ukiwa hai ndio inabidi utengeneze maisha yako.
Lakini unakwambia kwamba pia ukishakufa wewe unamwombea yule aliyekufa kwa sababu Mungu anaweza kumpunguzia adhabu ya kaburi.
Ya adhabu ya kaburi.
Kwa maana yake pia kutengeneza sisi wenyewe kabla mauti hajakukuta, tengeneza msingi kwamba mimi hapa kuna maisha ya kesho ambayo nitakuwa sipo.
Lakini tukumbuke yani wewe mwenyewe Ahera.
Kwa maana yake itakuwa niishi katika njia zilizo sahihi za kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Huyu hapa anasema kwamba hilo nalo ni neno ase, wangejaribu ndoa kwanza, huenda Mungu anawachora tu. Unaweza ukashangaa siku anaolewa, Mungu anakujalia unapata unachokuwa unakihitaji. Kwa sababu kwamba wakati wewe unamuomba Mungu akupe mtoto, Mungu naye anasubiri uolewe ndo akupe mtoto. Kwa sababu kwamba usijali, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Anasema mwakani majira kama haya, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakubariki kama Sara wa Ibrahim. Semeni amen. Kwa sababu kwamba mtu hujaolewa unaomba upate mimba, sijui unaipataje sasa. Kwa sababu kwamba hivi haya matangazo ya uzazi wanatutangaziaga kwao hayafanyi kazi au wanataka kutuua sisi na tumesanda korona imetushinda, kwamba na tumesanda korona imetushindwa, hamtaweza nyie. Umeelewa huyu?
Matangazo ya uzazi.
Kwamba hivi matangazo kwamba nani na nani anatibu sijui ni nini uzazi, eti kumbe hasaidii, eti mnataka mtuue sisi, tumesanda.
Si ni nini uzazi? Anafungua kizazi. Hasaidii kitu chochote. Wamesanda. Kama corona imenyoka alafu leo ndo uje wewe ututangazie.
Kwa sababu kwamba upate mimba kizazi anasema kwamba kizazi niliking'oa kabisa. Si ulisema tembo anakiba, kwamba si ulisema tembo anakibamia? Huyu ni sijui nani huyu. Kwa sababu kwamba hivi mayai yao waliyakaangia chipsi yote. Da, watu wana tabu na uzazi. Alhamdulillah wenye vizazi vyetu vya nini? Vya mbuzi.
Yo.
Ukigusa tu imo. Kwa sababu kwamba mtoto ni majaliwa yake Muumba, kuwa na subira na usichoke kumuomba.
Kwa sababu kwamba tatizo wanatoaga sana mimba ujanani, kwa sababu ukipata kwamba unataka kupata nembo ni amwache Harmonize na Amin. Anasema kwamba amwache
Amwache Harmonize na Amina yake amani yake
na Amina yake na amani yake. Anasema kwamba aache kufuatafuata na maneno, aache kufuatwafuatwa na maneno, yani kwamba asifiche kwamba nini, asafishe roho yake imejaa kutu.
aisafishe roho imejaa,
Okay, huyu hapa anasema kwamba kama WOLPER anavyosema kwamba mimi nataka niache nembo, yani mtoto.
aache nembo
Sasa anasema kwamba nembo ni kumwacha Harmonize na amani, aendelee kuishi fresh.
na amani yake aendelee kuishi.
Pia watu wanasema kwamba kama unataka ukumbukwe, maana unatakiwa usafishe kwanza vile vitu vyote vibaya ambavyo ushawahi kuvifanya nini, ile kile kitu kiende poa, au sio?
Kumbushe kuvifanya. Okay.
Kwa sababu kwamba utapata tu inshallah. Mwenyezi Mungu ni wetu sote, mwenye huruma pia. Kwa sababu kwamba mlikuwaga mnazitoa sana, sasa hivi mnazitafuta kwa tochi. Kwa sababu kwamba kwa sababu wanafikiri Mungu naye anaigiziwa pia mahusiano yao, wanadharau watu wa kipato cha chini, wacha wakome. Kwa sababu kwamba amin inshallah heli. Afu kuna watu wanapata mimba wanatoa, wanazaa watoto wanatupa, Mungu awalaani. Kwa sababu kwamba tatizo lao mayai yao walikangia chipsi wakala, baadaye wanashtuka ya maisha. Kwa sababu kwamba watoto sio kama Yes, kwa sababu kwamba ningeshangaa sana kuona bado kuna baadhi ya watu hawajasoma kitabu cha Mungu cha ajira mitandaoni. Kitabu changu cha ajira mitandaoni. Kwa sababu kwamba mimba apate wapi akati katoa mimba nyingi sana ujanani. Kwa sababu kwamba maskini wasanii wa Bongo wanasema mategemeo ya ndoa hamna kabisa. Anasema wanaona bora tu apate watoto. Kwa sababu kwamba jamani, si walisema ana mimba ya Kichina huyu, imekuwaje tena? Watu wanakumbuka.
Watu waliokuwa wanasema kwamba ana mimba, na watu pia sisi kwa tunaamini hivyo ana mimba, lakini kumbe zilikuwa ni fixing.
Mimba. Kwa sababu kwamba kipindi wanatoa mimba zetu walikuwa wanajua tunafurahi eti. Kwa sababu kwamba sasa yeye alisema alipika kwa moshi akalala chini. Mbona huo wakati ya kumuomba Mungu ampe mtoto ndio anakumbuka kuwa anahitaji mtoto leo, ameshachelewa. Kwa sababu kwamba aje kwangu nitampa mtoto. Kwa sababu kwamba wakati mayai yamejaa tele waliyatoa na kuyatupa mbali. Sasa hivi wanatapatapa wanataka tena mtoto. Kwa sababu kwamba tatizo lao pale Mungu alipowabariki watoto wao ndo wanawatoa, wanawalia chipsi mayai ya Mungu. Anasema kwamba na Mungu huwalaani hasa wanapokuja kuwa tayari wapo na anasema kwamba wapo nini? Wapo wanahitaji watoto. Allah msaidie asichoke kuomba dua kwa wingi. Kwa sababu kwamba amuulize Zari aliwawezaje kupata watoto. Kwa sababu kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa sababu kwamba mwache Lulu asubiri ndoa baadaye azae watoto. Kwa sababu kwamba Mungu atakujalia utapata mtoto. Watu pia wanaamini kwamba Lulu pia anasubiri kwanza nini?
Anasubiri ndoa ndio aje apate mtoto.
Alafu ndo aje apate mtoto.
Kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba aliwahi kuulizwa swali, alikuwa anafanya interview, akasema kwamba ni masuala tu ya makubaliano mimi na mume wangu. Tumeshakubaliana na kuna mikakati zangu nitakuwa nimalizie niweke sawa vitu vyangu, nitazaa ikifikia tokeo. Maana yake huyo hapa yule inaonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi hajaamua kuzaa, ila kuna anazaa, ila yupo kwenye harakati zake ambapo kuna vitu anavifanya kwamba naamini asimu nikishabeba mimba itaisimamisha bila vitu kuvifanya.
Lakini akitaka
Kwa inabidi nifanye vitu, nikishakamilisha nazaa.
Weka komenti yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.